Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mfuatiliaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati letu la michezo, tukiendelea kuangazia habari za kimataifa lakini pia na habari za kitaifa. Nikwambie kwamba klabu mbalimbali ambazo zinashiriki ligi ya Vodacom Tanzania zinaendelea kuimarisha vikosi vyao kwa kusajili wachezaji wenye uwezo mkubwa wakiwemo wachezaji wa kitaifa lakini pia na wachezaji wa kimataifa. Klabu ya Young Africa ni miongoni mwa klabu ambazo zinazidi kufanya vizuri zaidi kwa kuleta wachezaji wenye uwezo mkubwa wakiwemo wa kimataifa lakini pia na wa kitaifa. Tumeona klabu ya Young African wanakamilisha usajili wao bila ya kocha, jambo ambalo linaweza likaleta taharuki ndani ya timu wakati tukianza msimu wa 2020 2021. Septemba 6 rasmi ligi itaanza, lakini ukiangalia hadi wa leo bado Yanga Sports Club hawajampata kocha, japo kuna kocha ambaye alidaiwa kujiunga na klabu Young African, lakini kuna mambo ambayo yametokea sintofahamu, kocha huyu hatoweza kujiunga na klabu Young African, japo Yanga Sports Club wanadai kwamba muda sio mrefu watamtangaza kocha, lakini hadi leo ni kwamba hajafahamika ni kocha gani ambaye atajiunga na klabu hiyo, japo wanasema kwamba kabla ya tarehe 30 siku ya wiki ya kilele cha mwananchi wataweza kumtambulisha kocha. Miongoni mwa makocha ambao wameweza kudaiwa kujiunga na klabu ya Young African kunoa kikosi hicho kwa msimu wa 2020 2021 ni makocha hawa wakiwemo wanne. Wa kwanza ni PATRICK AUSSEMS ambaye aliwahi kuitumikia timu ya Simba Sports Club kwa msimu wa 2018 2019, lakini pia kocha huyo aliweza kuiwezesha klabu hiyo kuweza kufika robo finali ya hatua ya klabu bingwa Afrika. Lakini pia kocha mwingine ni huyu anaitwa Ibenge. Ibenge naye ni kocha ambaye anafanya kazi hapa ndani ya Afrika Mashariki. Lakini pia kocha mwingine anafahamika kwa jina la Lwandamina. Lwandamina naye ni miongoni mwa makocha ambao waliweza kuisaidia Yanga miaka kadhaa ambayo imepita, lakini kwa sababu ya changamoto ya kifedha ikiwemo Yusuf Manji aliyekuwa mwenyekiti wa klabu ya Yanga kujiondoa ndani ya klabu hiyo, lakini pia na mambo ya uchumi kwenda ndivyo sivyo, akawa ameondoka. Lakini naye anatajwa kuwa miongoni mwa makocha ambao wanaweza kujiunga na klabu ya Young African kunoa kikosi hicho kwa msimu wa 2020 2021. Lakini pia kocha mwingine ambaye naye aliwahi kuwa kocha wa Yanga naye anatajwa kurudi tena Yanga kwa msimu wa 2020 2021 anaitwa Hans Poppe. So ni jumla ya makocha wanne ambao hadi hivi sasa wanadaiwa kujiunga na klabu ya Young African ili waweze kunoa kikosi hicho. Nimekutajia ni wanne akiwemo PATRICK AUSSEMS, Ibenge, Lwandamina lakini pia na Hans Poppe. Lakini pia habari zaidi niseme kwamba sio hao tu, bado kuna kocha mwingine naye ambaye anatajwa kujiunga na klabu ya Young African anayefahamika kwa jina la Omog. Klabu ya Young African ilibadilisha uamuzi wao siku ya jana kuendelea na kocha Cedric Kaze ambaye alitajwa kuwasili nchini siku ya Ijumaa kwa ajili ya maandalizi ya ligi kuu bara. Taarifa iliyotolewa na klabu hiyo inasema kwamba Kaze aliomba udhuru kuchelewa kuja kutokana na matatizo ya kifamilia. Habari zinaeleza kuwa miongoni mwa makocha ambao wanatajwa kujiunga na klabu ya Young African kwa mahesabu yao ni pamoja na aliyekuwa kocha wa Simba PATRICK AUSSEMS, kuna Joseph Omong, Albert Variud, kocha mkuu wa timu ya taifa ya Sudan, kocha mkuu wa Taifa Stars Etienne Ndayiragije na Nikola Kovacic na kocha mkuu wa Township Rollers. Kwa sasa Yanga inaendelea na maandalizi kwa ajili ya wiki ya mwananchi ambapo mgeni rasmi anatarajiwa kuwa rais wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete. So hao ni miongoni mwa makocha ambao wanatajwa hadi hivi sasa, huenda wakafikia hadi makocha 8 ambao wao wanatajwa kujiunga ndani ya klabu Young African au kunoa kikosi cha klabu Young African kwa msimu wa 2020 2021. Wengine wanasema PATRICK AUSSEMS ndiye anaweza kujiunga na klabu Young African kwa sababu naye ni miongoni mwa makocha ambao wameonekana kuwa na uwezo mkubwa, lakini pia aliwahi kufanya mazungumzo na klabu hiyo kupitia dirisha dogo la usajili kwa msimu wa 2019 2020. Je, unahisi kati ya hao makocha ambao wametajwa na status zao wengine zinajulikana na wengine wamewahi kuwa makocha hapa Afrika Mashariki, lakini pia wengine wamewahi kuwa makocha wa ndani ya klabu Young African. Je, unahisi ni kocha gani ambaye anafaa au anastahili kunoa kikosi cha Young African ambacho hadi hivi sasa kinaonekana kuwa ni kikosi bora? So wanahitaji kocha aliye bora ili nao waweze kutoa mataji kwa msimu wa 2020 2021. Unaweza ukashare maoni yako kwenye pana comment, mimi comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.